A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi anazoendelea kutuneemesha, zikiwemo neema ya uhai, uzima, nguvu, afya, wakati tukaweza kuhudhuria hapa leo kwa ajili ya lengo adhim la kukumbushana na kusomeshana yale yaliyokuja katika kitabu chetu cha Qur'an al-Karim, kitabu ambacho ndio mwongozo na ndio uokozi wa kila yule ambaye atakuwa anataka mafanikio ya maisha yake ya dunia na akhera. Basi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala amali yetu hii aipe radhi zake na iwe ni sababu ya sisi kupata pepo ya Firdausil A'la. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kikao chetu hichi akimiminie kila aina ya kheri na baraka na akiondoshee kila aina ya ovu na baya. Namuomba pia Allah subhanahu wa ta'ala azidi kutufungulia yale ambayo hatujajua na atupe nguvu na taufiq na ikhlas ya kutekeleza yale ambayo ametujalia kuyajua. Baada ya utangulizi huo, tukiendelea na tafsir ya Suratu Al-Inshiqaaq, idha samau inshaqqat. Katika darsa ya jana tulisimama katika aya moja ya aya 20, fama lahum la yu'minun. Tukasema kwamba baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja alama zote zile na habari zote alizotupa kuanzia mwanzo wa sura mpaka hapa tulipofikia, habari zenyewe ni ile habari ya kwanza ya kutokea mabadiliko katika maumbile ya huu ulimwengu kwa kupasuka kwa mbingu na kupasuka kwa ardhi. Habari ya pili ni kutujuza kwamba mambo yote tunayoyafanya mwisho wetu ni kukutana naye. Habari ya tatu akatubainishia kwamba tutapokutana naye atatugawa makundi mawili, waliofanya vizuri watapewa kitabu chao kwa mkono wa kulia na waliofanya vibaya watapewa kitabu chao nyuma ya mgongo wao. Kisha akalichukua hili grupu la pili ambao wamefanya vibaya kututajia sababu zilizowapelekea wao kufanya vibaya na kupata hayo malipo aliyopewa, nayo ni kupewa kitabu chao nyuma ya mgongo wao. Sababu zao zilikuwa mbili. Sababu ya kwanza, hawakuwa na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hiyo walifanya wanachokitaka. Na sababu ya pili, hawakuwa wakiamini kwamba watakuja kufufuliwa au mambo na ulimwengu utabadilika kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au stage moja kwenda stage nyingine. Sababu hizo Allah subhanahu wa ta'ala akaziapia au akaapa kwa kutumia vile vitu vitatu. Ya kwanza ashafaq, ya pili al-lail na ya tatu al-qamar. Vitu ambavyo tumesema wafasiri wamesema hikma ya kutajwa vitu hivyo ni kuonyesha mabadiliko au nadharia ya mabadiliko, kwamba mabadiliko ni kitu ambacho hakiwezi kupingika. Kama vile jua linapozama yakatokezea mawingu na dunia itaondoka, itakuja chingine. Kisha akatuhakikishia kwamba latarkabunna tabaqan an tabaq, nyinyi wanadamu mtakuwa mnatoka mnapanda stage moja kwenda stage nyingine, kwa tafsiri zile tulizozitafsiri. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya jana akauliza suala, fama lahum la yu'minun, basi hao wana jambo gani hawaamini? Tafsiri ya neno kwa neno. Tukasema kwamba wapo wafasiri walioifunganisha swala hili. Hii fa ya kwanza ni fa ya kuunganisha, fa utafri', inazungumzwa jambo kisha jambo lile linaunganishwa na jambo jingine linalofuatia. Wakaunganisha na ile habari ya kwanza, idha samau nshaqqat wa adhinat lirabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat, kwamba mbingu zitapasuka na ardhi itachanika, itapasuka, itatoa vitu. Fama lahum la yu'minun, basi wana jambo gani hao hawaamini kwamba vitu hivi vitatokea? Wapo walioifungamanisha fa na habari ya pili ya kwamba Ya ayuha linsanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih, kwamba yote tunayoyafanya tutakutana naye yeye Allah subhanahu wa ta'ala, au tutakutana na amali zetu. Fama lahum la yu'minun, basi wana jambo gani hao hawaamini kama watakutana na Mola wao? Wengine wakasema fa tafri' hii inafungamana na yale malipo yale magrupu mawili, fa amma man utiya kitabahu biyamini, amma man utiya kitabahu waraa dhahri. Ikatajwa biyamini itakuwa vipi na waraa dhahri itakuwa vipi. Fama lahum la yu'minun, basi wana jambo gani hao mpaka hawaamini kwamba watu watapewa kitabu chao kwa mkono wa kulia, yanqalibu ila ahlihi masrura, na wapo watakaopewa waraa dhahri fasawfa yad'u thubura. Fama lahum la yu'minun, wana jambo gani hawaamini haya mambo? Na wapo walisema fa tafri' hii ni kwa latarkabunna tabaqan an tabaq, kwamba bila shaka mtakuwa mnapanda stage moja kwenda stage nyingine, mnabadilika stage moja kwenda stage nyingine. Fama lahum la yu'minun, basi wana nini hao hawaamini kwamba mambo yanabadilika kutoka stage moja kwenda stage nyingine? Hiyo ni fa. Kisha tukaizungumzia dhamir hum, fama lahum. Hum ni dhamir ambayo inarudi kwa watu ambao tayari natakiwa washatajwa nyuma. Kama wametajwa makafiri, basi hum inarudi kwa makafiri. Tukasema kwamba wafasira wametaja kauli mbili. Ya kwanza wamesema hum inarudi kwa jinsi linsan, jinsia ya mwanadamu, yani wanadamu wote wana jambo gani hawaamini, wema na wabaya. Tukatoa mifano, tukasema wabaya iko wazi kwamba wanafanya mambo kinyume na amri na makatazo, lakini wema vipi hawaamini? Tukasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuumba sisi wanadamu katupa khiari, yale maumbile aliyotuumba, ile nafsi tuliyoelezea ile, alafu akatupa khiari, faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur. Kwenye kufanya kwetu khiari, sisi kwa khiari yetu tumeamua kuamini, lakini kunatokea mvutano baina ya nafsi, yani baina ya akili na ile hisia ambazo zinatengeneza nafsi. Wakati mwingine mwanadamu anateleza, kwa sababu kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mkosefu. Wakati ule anakosea, anahisabika kama kwamba hakuamini lile jambo. Tukatoa mfano, ukimwambia mtu kwamba huu ni moto, anaujua, anaamini kwamba huu ni moto, halafu akapeleka mkono kuujaribu kwamba unaunguza au hauunguzi, inatafsirika kwamba huyu hakuamini kwamba huu ni moto, mpaka akapeleka akaungua, akasema kweli unaunguza. Lakini anajua kwamba huu ni moto na nikipeleka mkono nitaungua, lakini kapeleka kwa sababu zake mwenyewe binafsi anazojua. Kitendo chake kile kinahesabika kana kwamba hakuamini kama ule ni moto. Kwa tafsiri hiyo, ukisema humu inarudi kwa viumbe vyote, wema na wabaya, maana yake hawa wema wanapokosea, kwa sababu hamna aliyekuwa hakosei, inahesabika kana kwamba hakuamini. Kwa mfano, akiambiwa bwana kusema uongo haifai, alafu akasema uongo, ima kwa kukusudia au kwa kuteleza, kufanya kwake vile kusema uongo ni sawa sana kwamba haamini kama kusema uongo haifai. Nafikiri imefahamika. Famala hum. Wengine wakasema hum la, inarudi special kwa makafiri wale waliokufuru, wale wa kundi la pili, wale waliopewa vitabu vyao kwa nyuma ya mgongo, kwa sababu hawa tulitajiwa sababu zao mbili kule, hawakuwa wakimhofu Allah wala hawakuwa wakiamini kwamba watafufuliwa watalipwa. Kwa hiyo hii hum inarudi kwao wao. Famala hum, basi hao makafiri hao waliopewa kitabu chao kwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto au nyuma mgongo wao, wana jambo gani hawaamini? Kisha tukasimama kwenye la yu'minun, tukasema hii la yu'minun, wafasiri wameichukua hii sentence la yu'minun kama ni hali inayoelezea suala lililoulizwa. Fama lahum, ili ni swali, wana jambo gani? Sawa sawa na wewe ukiulizwa swala na mtu ukamuuliza ana nini yule, na wewe utamuuliza yule atakayokuuliza kwa nini, ili akutajie sababu au kilichokupelekea wewe kuuliza swali fulani ana nini.
Ukimuuliza ana kitu gani yule, atakuuliza kwa nini, mbona anafanya 1 2 3. Hii anafanya 1 2 3, hii ni hali iliyoelezea sababu ya swali. Kwa hiyo limekuja swali fama lahum, wana nini? Kwa nini? La yu'minun, hawaamini. Hawaamini. Kwa hiyo la yu'minun ni hali ya swala lililoulizwa. Kwa nini tunawashangaa? Kwa sababu la yu'minun, hawaamini. Hiyo ya kwanza. Tukasema pia imetajwa la yu'minun bila kutajwa fama lahum yakfurun. Kwa sababu ukisema hawaamini, kinyume chake wanakufuru. Lakini haikutajwa fama lahum yakfurun, haikusemwa hivyo kwa nini hawa wanakufuru, bali imesemwa kwa nini hawaamini. Wakasema wafasiri kwamba kutajwa fama lahum la yu'minun bila kutajwa fama lahum yakfurun, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kiasili ya maumbile aliyotuumba kwamba sote tumwamini yeye, kwa sababu mwenyewe akasema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Na ukiabudu maana yake umeamini, kama huamini huwezi kuabudu. Kwa maana hiyo asili ya kuumbwa sisi kwamba tumeumbwa sote tuwe katika imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tukaletewa kila aina ya vitu ambavyo vitatusaidia sisi kutekeleza hiyo amri ya kumwabudu yeye. Tukaumbwa katika maumbile ambayo tunaweza kutekeleza ibada zote, tukatekeleza amri zote, tukaacha makatazo yote. Haikutosha, tukaletewa miongozo ya vitabu na miongozo ya mitume. Haikutosha, tukaamrishwa tusome, ili yote tubaki katika kuamini. Kwa hiyo neno la yu'minun au ibara la yu'minun imeonyesha kwamba asili ya sisi wanadamu sote kuumbwa ni kumwamini yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fama lahum la yu'minun, basi wana jambo gani hawa hawaamini? Kisha jambo la mwisho tulilozungumzia, lengo la kuulizwa hili swala, istifham. Ukiulizwa swala maana yake linatakiwa jawabu asili, na unauliza kitu ambacho hukijui. Lakini swala hili halikuwa ni swala ambalo linataka jawabu kutoka kwetu, kwamba fama lahum la yu'minun, alafu sisi tutaje jawabu kwamba hawakufikiwa na uongofu, hawa walikuwa wakaidi, hawa walikuwa halitakiwi jawabu hilo. Bali limekuja swala kwa malengo mawili. Lengo la kwanza al-inkar, na lengo la pili at-taajjub. Al-inkar ni kukemea na taajjub ni kustaajabu. Kukemea maana yake limefanywa jambo ambalo halistahili kufanywa, ndipo ambapo unakemea. Linapofanyika jambo ambalo halikustahili kufanywa na huyo aliyolifanya, yanakuja makemeo, unakemea. Hivyo hivyo wakati huo huo inakuja taajjub, kustaajabu, kwa nini kafanya lile jambo ambalo hakupaswa yeye kufanywa au kufanya. Kwa hiyo fama lahum la yu'minun, basi hao wana jambo gani hawaamini? Ni suala ambalo ndani yake kuna makemeo, kwa maana ya kwamba kutoamini kwao hao watu si jambo ambalo linatakikana. Hivyo hivyo kutoamini kwao hao watu ni jambo la ajabu, kwa sababu tayari washatajiwa dalili zote, washaletewa kila aina ya uongofu na kila aina ya ukumbusho na njia zote za kuamini kwamba kweli yupo Allah subhanahu wa ta'ala. Nirejea tena Shanas. Suala lililoulizwa fama lahum la yu'minun, hii ni question mark suala hili. Lakini hili suala halitaki jawabu kutoka kwetu, kwamba tukae tuanze kutafuta sababu kwa nini hawajaamini au kwa nini hawaamini. Tukasema labda ujahil, labda ujabari, labda halitaki jawabu hilo. Bali hili swala limekuja kwa lengo la kukemea na lengo la kustaajabu. Tukatoa mfano, wewe hapo ukimuuliza mtu ukimwambia mbona unafanya mambo ya kitoto, hutarajii jawabu kutoka kwake kwamba atakujibu mimi bado umri wangu miaka 12 au mimi bado miaka 14, mimi bado sijaumaliza utoto. Bali swala lako lilomuuliza, lengo lako hasa ni kukemea kile alichokuwa kikifanya, kwa sababu anachokifanya hakiendani na yeye.
Hivyo hivyo swala hilo hilo unastaajabu kwamba yeye mtu mzima hivyo alivyo, alafu anafanya mambo ya kitoto. Kuna malengo mawili kwa pamoja. Na hawa waliokuwa hawaamini, hawa kutoamini kwao si jambo ambalo lilikuwa lina sababu au lilikuwa linapaswa kufanywa na wao. Hawakuwa wakitarajiwa kwamba wasiamini. Kwa hiyo kutoamini kwao ni jambo la kushangaza kwanza, kisha ni jambo linalokemewa kwa sababu haliendani na wao. Waliletewa aina zote za dalili na ukumbusho ili wabaki katika imani, bali asili hasa ya kuumbwa kwamba wao wameumbwa wamwabudu, kwa maana kwamba wabaki katika imani. Kwa hiyo swala hilo halikuwa ni suala ambalo linakuwa linataka jawabu kutoka kwetu, bali lina lengo hilo la kukemea na kustaajabu. Kwa hiyo hapa hapa kwenye la yu'minun liliulizwa swala kwa faida ya wote, tulijibu. Mtu aliuliza pembeni, watu wanasema au nje utasikia watu wanasema, au wakati mwingine kwenye maredio mawaidha, shekhe anasema kuna watu wamechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hawa mashallah wamechaguliwa ni watu wema, kwa hiyo mambo yao wanakwenda wepesi, maana malipo mazuri. Na kuna watu hawa washajulikana kwamba hao hata kwenye kundi la huko waovu. Sasa hii falsafa ya kwamba Allah kachagua, kuna kundi limechaguliwa na kuna kundi limetengwa, hii ni falsafa sahihi? Ni swala. Ukiangalia fama lahum la yu'minun, kama tulivyosema faida ya kutajwa la yu'minun kwamba sisi asili sote tuwe waumini, sote sote, viumbe vyote, wanadamu wote tuwe waumini kiasili. Lakini hili jambo tukarejeshwa sisi wenyewe wanadamu tuchague kwa nafsi zetu, unataka kuwa katika grupu la waumini au unataka kuwa katika grupu la waliokuwa sio waumini, au grupu la wema au la waovu. Kwanza hakuna kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akamchagua fulani na fulani na fulani alafu wengine hakuwachagua. Nadharia hiyo batil, hakuna. Kwa sababu lau tukisema ipo kwamba Allah kachagua, basi hakukuwa na maana ya sisi kuumbwa tukaishi maisha yote wakati yeye tayari kishawachagua watu. Tunafahamika? Kishachaguliwa fulani na fulani na fulani, ilikuwa tena hakuna tena maana ya sisi kuletwa hapo ulimwenguni. Kwa hiyo nadharia kwamba Allah kachagua au anachagua, hii sio nadharia sahihi. Lakini nadhania wanavyotumia labda wanaotoa darsa, mashekhe na wanaokumbusha kwamba kusema Allah kamchagua fulani, Allah kamchagua fulani, labda ya kwamba Allah kampa taufiki katika ile tuliosoma katika Suratu Al-A'la, sabbih isma rabbikal a'la walladhi qaddara fahada. Tukasema kuna hidaya za aina nyingi, moja katika hizo ni hidayatu tawfiq, hidaya ya kupewa tawfiq na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo hiyo kwanza kuna hidayat al-irshad. Kabla ya kupata hidayat at-tawfiq kuna hidayat al-irshad, ambayo hii tunayoifanya mtu anasikia, anasoma, anakumbushwa, hii irshad. Kisha kule kuthibiti au kutokuthibiti, ile imeitwa hidayat at-tawfiq, kwa sababu wapo watu wanaojua kwamba hili ni baya lakini akalifanya. Huyo kapata hidayat al-irshad, kaletewa kwamba hili baya, lakini hakupata hidayat at-tawfiq ya kuwafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hili akathibiti akalifanya, ikawa yupo katika njia iliyonyoka. Kwa hiyo kusema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kamchagua mja wake au watu fulani waja wake kwamba hao ni waja wema na hawa wametengwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ni waja waovu, nadharia hiyo haipo, isipokuwa pale ambapo mwanadamu mwenyewe atakapojichagulia kundi ambalo litakuwa tayari lishahukumiwa, kwa sababu tayari Allah subhanahu wa ta'ala anayo elimu qadha kabla ya kutuumba na kutuumba mpaka itamaliza dunia, mpaka malipo tutakayoyapata yote anayo Allah subhanahu wa ta'ala, min azalin azal ila abadil abad. Yani yeye anatujua sote hapa, mimi nitamuumba fulani akaniabudu, Atapata ujumbe fulani, atapata na hichi na hichi na hichi, lakini yote haya atayakataa. Juu ya kukataa, nitampelekea ujumbe mwingine na mwingine na mwingine, atakataa. Huyu mwenyewe kajichagulia kuingia katika waovu. Lakini fulani huyu nitamuumba akaniabudu, akafanya, atasoma, yatamjia makumbusho, atayafanyia kazi, atathibiti, hii elimu tayari anaijua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wanadamu mwenyewe ndio ambao watakaochagua, kwa sababu tumepewa khiari kuwa katika watu wa kheri au kuwa katika watu wa shari. Kwa hiyo hoja ya mtu kusimamisha kusema kwamba mimi bwana ndo Allah kanijalia kuwa mlevi, kuwa katika hali hii na kula riba na nini, hiyo ni nadharia batila, bali mwenyewe mwanadamu ndiye aliyechagua. Kwa hiyo ukiingia katika watu wema, ndio ile kundi ambalo Allah kaliweka la watu wema, mwenyewe umeingia. Na ukiingia katika kundi la watu wabaya, ndio ile kundi ambalo mwenyewe Allah kaliweka na mwenyewe umeingia. Labda kuchagua huko ni kuchagua mwenyewe mwanadamu wapi anataka kuingia, lakini sio kuchagua kwamba tayari wapo watu wamechaguliwa special, wengine hawa wamewekwa pembeni. Hiyo nadharia hiyo haipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nadhani imefahamika. Fama lahum la yu'minun, kwamba sote asili tumeumbwa tubaki katika imani. Nadhani imefahamika hapo. Baada ya swala hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kalifuatishia swala jingine au kaliunganisha na swala jingine. Kwanza kilichouliziwa la yu'minun, au sababu iliyotajwa ya lile swala fama lahum la yu'minun, swala la kwanza kwamba wao hawaamini. La pili, wa idha quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. Wa idha quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, tafsiri ya neno kwa neno, na pale wanaposomewa Qur'ani la yasjudun, hawasujudu. Hiyo ni tafsiri ya neno kwa neno ambayo huenda usifahamu maana yake mpaka ichambuliwe. Wa idha quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, na pale ambapo muda ambao watasomewa Qur'ani hawasujudu. Kuna wau, wau hii kama fa ya kuunganisha, wau al-atf. Fama lahum la yu'minun, wa na ya kwanza hawaamini, na idha quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, wanaposomewa Qur'ani hawasujudu. Kwanza tusimame hapo kwenye quri'a alaihimul qur'anu. Quri'a alaihimul qur'anu au qira'atul qur'an iliyokusudiwa hapa sio qiraa hii labda mtu akae hapa akawa anasoma bismillahir rahmanir rahim idha as-samaa'u inshaqqat. Sio hivyo. Idha quri'a alaihimul qur'an kwa maana ya kwamba wanapofikishiwa. Idha quri'a alaihimul qur'an, wanaposomewa maandiko. Al-Qur'an ni maandiko matukufu. Sisi Waislamu tunaamini kwamba Qur'an ndio maandiko matukufu. Wa idha quri'a alaihimul Qur'an, na pale ambapo wanasomewa kwa kukumbushwa, wakaambiwa bwana, kwenye Qur'ani kuna aya inasema la taqrabu zina, tunakatazwa hata kuikaribia tusiikaribie. Quri'a alaihim. Na neno quri'a alaihim, neno qaraa ni kusoma kitu ambacho kimeandikwa, lakini kuna hii iliyokuja alaihim, hizi hurufi hizi, kuna herufi tofauti. Kuna qaraa lahu, amemsomea. Qaraa lahu, yani wewe unakaa hapo, mimi nakusomea, unanisikiliza, unaburudika. Hii inaitwa qaraa lahu. Qaraa alaihi, anamfundisha. Qaraa alaihi kwa maana ya anamfundisha. Kwa sababu upande mwingine unaweza ukasema qaraa fulan ala yadi ustadhihi, amesoma fulani kwenye mikono ya ala yadihi, ya mwalimu wake. Sasa huyu mwalimu huyu qaraa ala talibi, amemsomesha, amemfundisha huyu mwanafunzi wake. Kwa hiyo idha quria alaihim, pale wanapofundishwa, kwa sababu lazima hichi kitabu tufundishane.
Hichi kitabu kilichokuja lazima tufundishane. Kuna kusoma hivi ukasoma qiraa bila hata kufahamu nini kinasemwa, na kuna kusoma ukawa wakati unasoma unafahamu kile kitu kilicho unachokisoma, nini kinakusudiwa, maana yake nini. Ni vitu viwili tofauti. Sasa tukisema qaraa lahu, maana yake kamsomea tukafahamu, hakufahamu, muhimu kaburudika, kasikia. Tukimweka hapa kijana akasoma kwa sauti nzuri, tukasema qaraa lahum, kwamba tumesikiliza tu hapa, hatujafahamu nini kimesemwa, kilichosomwa, lakini tunajua kilichosomwa ni Qur'an. Fulani anasoma Qur'an, lakini zile aya na ufafanuzi wake nani hatujui, nasikiliza tu hii qaraa lahu. Lakini hawa quria alaihim, wamesomeshwa, imesomwa kwa kufikishiwa na kufafanuliwa na kuongozwa. Wa idha quria alaihim alquran, na pale wanaposomeshwa wakafafanuliwa wakafahamishwa haya maandiko matukufu, la yasjudun. Kiswahili utasema hawasjudu, lakini ilivyokusudiwa hapa la yasjudun kwa maana la yakhda'un, hawatii wala hawanyenyekei wala hawakifanyii kazi. La yasjudun, kwa sababu asijda ni kuinamisha hili paji ukalipeleka ardhini. Kuinamisha paji kupeleka ardhini ni alama ya unyenyekevu, alama ya unyenyekevu. Ukiingia kwenye mambo ya fiqhi na sala, ukiulizwa la yasjud, kwa maana kwamba ukisema hajasujudu kwa maana hakuinama akagusisha paji lake katika ardhi kifiqhi. Kwa hiyo sujud ni kuinama kwenda chini, lakini fikra au maudhui ya sujud ni ile unyenyekevu, kwenda kwako chini ni kuonyesha unyenyekevu wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si tunafanyia hata binadamu wenzetu, tunapa heshima, tunainama, tunafanya hivi, tunafanya vipi. Sasa heshima yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale tunaposujudu tukienda chini ni kukiri mwanadamu ule udhaifu wake aliokuwa nao na uhitaji wake aliokuwa nao, anayemhitajia ni Allah subhanahu wa ta'ala, na akakiri utukufu na ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile maana ya kusujudu. Sasa hawa wanapofundishwa, wanapopelekewa kila dalili, wakafafanuliwa na kuonyeshwa alama zote, la yasjudun, hawakubali kunyenyekea wala kuzitii wala kufanyia kazi hayo aliyosomeshwa. Kwa hiyo tatizo sio kwamba wamesomewa tu Qur'an. Kusomewa Qur'an ni jambo jingine na kufikishiwa, kusomeshwa ni jambo jingine. Hawa quria alaihim, pale wanaposomeshwa wakafafanuliwa hasa wakaambiwa kwa uhalisia na kwa dalili za wazi wazi, la yasjudun, hawakubali. Sio hawasujudu, hawakubali, hawatii, hawanyenyekei wala hawafanyii kazi. La yasjudun. Hii ni ya pili ambayo inafungamana na swala lile lile la kwanza. Fama lahum, wana jambo gani hao? Kwa nini la yu'minun, hawaamini? Sio kwamba hawaamini tu, sawa, inaweza kuwa hajaamini kwa sababu hajaletewa dalili, hajaamini kwa sababu ya ujinga aliyokuwa nao. Inawezekana haujamfikia ujumbe, hajui halal na haram, hajui ukubwa na udogo, hajui adhabu, hajui neema, hajui. Kwa hiyo ya kwanza haijajitosheleza, tumestaajabu kwamba hajaamini juu ya kuwepo dalili zote. Lakini sio hivyo tu, idha quria alaihimul Quran, kuwa hajaamini sawa, inawezekana kuwa hajaamini kwa sababu kuna sababu zimempelekea asiamini ambazo zinaweza zikakubalika. Hamjui Allah ni nani, hajui hata utume ni kitu gani, Qur'ani ni kitu gani, hadithi ni nini, amri ni zipi, makatazo ni yepi, hajui, hajasoma, hajamfikia. Huyu ana udhuru. Kutoamini kwake inawezekana ikawa ipo sababu anapewa kwamba huyu kidogo udhuru. Lakini Haijatosheleza hapo, la ajabu zaidi kwamba idha quria alaihimul Quran la yasjudun. Asili ya mpangilio wa kilugha hizi aya ingelikuwa sio Qur'ani, fama lahum la yu'minun wala yasjudun idha quria alaihimul Quran. Simefahamika? Asili ya mpangilio wa kilugha ije fama lahum ni swala, wana jambo gani? Kwa nini la yu'minun wala yasjudun idha quria alaihimul Quran? Wana jambo gani? Kwa nini? Kwa sababu hawaamini wala hawatii, hawanyenyekei, hawafanyii kazi pale wanaposomeshwa hizo aya na dalili na vitu vingine na alama zote asili. Lakini imetangulizwa fama lahum la yu'minun wa idha quria alaihimul Qur'anu. Hii sentence hii imeingia baina la yu'minun na la yasjudun, imeingia katikati. Kwa nini? Nini faida yake kutangulizwa na isiwekwe mwisho? Wanasema faida yake ni ile tuliyoitaja kwamba istifhamu ile swala liloulizwa na kustaajabu, sababu ya kwanza iliyotajwa la yu'minun, hii inaweza ikawa isiyo ya ajabu sana, pengine tukapata upenyo wa kutoa sababu sisi tukasema kutoamini kwao pengine ujinga. Tunaweza tukapata sababu sisi tukaanza kusema labda ujinga, labda hichi, labda hichi. Sawa, kama vile labda utakamuuliza mtu mbona unafanya mambo ya kitoto, alafu akatokezea mtu amtolee sababu, pengine kafurahi tunarukaruka, pengine zitakuja sababu. Lakini kutangulizwa hii idha quria alaihimul quranu la yasjudun, hii ndio inafunga mlango wa kwamba hakuna sababu yoyote ambayo tutaweza kuitaja ikatutoa sisi katika ajabu na kulikemea lile jambo. Fama lahum la yu'minun, mbona hawaamini? Tutasema labda hawajafikia. Lakini idha quria alaihimul Quran, na wanaposomewa, wanaposomeshwa, wakabainishiwa, pia la yu'minun, pia napo la yasjudun, hawatii wala hawanyenyekei wala hawayafanyii kazi. Ni ajabu zaidi, kwa sababu wanasema wafasiri hata kwamba lau Allah subhanahu wa ta'ala hajatuwekea dalili yoyote zaidi ya maumbile yetu sio sisi, asituletee labda sijui mbingu, sijui maji, sijui majabali, tukaangalia kama tulivyokuwa tunaambiwa angalieni tuchukue ibra. Mwenyewe tu mwanadamu, wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu nyinyi wanadamu, mwili, akili na hisia zenu, afala tubsirun, basi hamuoni? Angalia nafsi yake tu bila kuletewa mingine yoyote. Hata hii Qur'ani isingeshushwa mfano, ajitosheleze tu, akae na nafsi yake, ajiulize nimetokea wapi, na kwenda wapi, ilikuwaje nikaumbwa, nimeumbwa vipi, mimi riziki zangu nazipata vipi, napumua vipi? Hapo mwenyewe tu. Alafu labda asome science imuonyeshe digestion na kuwa vipi, sijui protein inakwenda wapi, sijui nini zinakwenda wapi, kuna automatic vitu vinajigawa, wewe unapeleka tu tonge zinakwenda huko, kuna mashine kazi yake ni kufanya kazi, ikapeleka kila sehemu kunapohusika, kila chakula anapeleka kunapohusika, sijui protein kwake, sijui carbohydrate kwake, sijui wapi kwake, uchafu uliobakia unapelekwa kwake, alafu unatolewa nje safari. Yote aliyofanya hii system hii mwanadamu tu mwenyewe aje, alafu aambie bwana alikutengenezea hivi ni Allah, akatae. Haijamtosha nafsi yake tu kuiangalia, haijamtosha sawa, kaletewa na mitume na vitabu. Ndio hivi vitabu na mitume vikamtaka yeye kuziangalia alama nyingine, asiangalie nafsi yake, angalia alama nyingine tu. Usiku unavyoingia, mchana unavyokuja, jua linavyozama, linavyochomoza, mvua, jua, joto, baridi, raha, shida, ugonjwa, afya, mambo mengi. Safari tunakwenda ardhini, tunakwenda mawinguni, tunakwenda baharini. Zote hizi ni dalili za kumfanya yeye abaki katika imani. Basi hizo pia nazo hazijamtosha. Ajabu kwamba yote hayo bado hajaamini au haamini, na yote hayo bado anakwenda kinyume na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Hataki, hamhofu, hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, wala hajaweka katika nafsi yake kwamba yeye atakuja kufufuliwa akalipwa. Yote hajamtosheleza. Fama lahum la yu'minun wa idha quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun, na pale ambapo wanaletewa dalili, wakukumbushwa, wakaonyeshwa, wakafahamishwa, wakaambiwa, yote hayo ya kuondoshea sababu za kuwafanya wao wasiamini, bado la yasjudun. Na imekuja la yasjudun, sio la yu'minun, kwa sababu inaweza kuwa tayari nafsi yake inamsuta kwamba kweli hili jambo lipo, lakini hakubali yeye kunyenyekea na kulifanyia kazi. Anajua, na wapo watu aina hiyo, anajua kwamba upo moto, anakubali upo moto, na anajua kwamba hichi na hichi na hichi na hichi kitakupeleka kwenye huo moto kwa imani ya dhati kabisa, lakini bado anatekeleza, anafanya. Huyu naye anaingia kwenye idha quria alaihimul Qur'anu la yasjudun, kwa maana kwamba hajanyenyekea akatii, akayafuata, akayafanyia kazi, pamoja na kuwa yamemfikia kwa uwazi na utaalamu wote na dalili zote, na tayari moyo wake umekubali lile jambo, lakini yeye tu kujikubalisha kakataa, la yasjudun. Sasa hapa wafasiri wanarudi tena kwenye ule mjadala wa hum, ambao wapo walisema kwamba hum ni kwa wanadamu wote, na wapo walisema kwamba hum ni kwa wale kundi la pili tu la wale waovu. Wale wakasema sisi kwa hoja hiyo, kwa tafsiri hiyo, hum kule famala hum itakuwa inawatoa wale waumini na inawabakisha wale makafiri waovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu zimetajwa au wametajwa mawili hapa, fama lahum la yu'minun, hawaamini. Lakini sifa ya pili kwamba idha quria alaihimul qur'anu la yasjudun, wanaposomewa wakaletewa dalili hawanyenyekei, hawafanyii kazi. Waumini hawana sifa hiyo. Hii sifa ya pili hii waumini hawana. Ile sifa ya kwanza kusema la yu'minun, kwa tafsiri ile kwamba anapofanya kwa kuteleza anahesabika kama kwamba hajaamini, inawezekana ikiwa la yu'minun peke yake. Lakini sifa ya pili imekuja hapa la yasjudun idha quria alaihim alquran, hawatii, hawanyenyekei. Na muumini sifa yake ni kunyenyekea, kwa sababu anaamini kisha anayatekeleza yale ambayo anayaamini. Pale ambapo itatokezea kuteleza ni maumbile tu ya kibinadamu, kisha muumini anarudi, kwa sababu kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Kwa hiyo muumini anapotokezea kateleza, kwa sababu ya imani yake anakiri kwamba hapa nimeteleza, narudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuomba msamaha. Kuomba kwake msamaha na kurudi, tayari kaingia kwenye khudhu' ya kunyenyekea na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanyia kazi. Kwa maana hiyo hapo automatic hili kundi la waumini ambalo limeingizwa kwanza kule kwamba hum na viumbe wote, hili litakuwa linatoka, halihusiani na hum, fama lahum. Kwa hiyo hii hum itakuwa ina nguvu zaidi kwa wale waovu, kwa sababu baadaye hawa zimetajwa sababu zao kwamba la yu'minun wa idha quria alaihimul qur'anu la yasjudun. Hii sababu ya pili ndio ilowatoa waumini kwenye kundi hili la hum, kwamba hawa waumini sio wanaokusudiwa. Wanaokusudiwa hapa ni hawa waovu, fama lahum la yu'minun wa idha quria alaihimul qur'anu la yasjudun. Na wanaposomewa, wanapofikishiwa dalili, wanapopelekewa ibra na mawaidha, hawafanyii kazi wala hawakubali, hawanyenyekei, hawaathiriki, hawayataki, wanayakataa. La yasjudun.
Kwa hiyo hii haikusudii kwamba wanaposikia au wanaposomewa Qur'ani hawasujudu. Sio kusujudu sijda hii, bali kwa maana ya kutii na kunyenyekea. Kwa hiyo zimetajwa sifa mbili hapo, la yu'minun, hawaamini, la yasjudun. Na zote mbili hizo zimetajwa kwa sigha ya mudhari. Mudhari hii kitendo cha mudhari, hawaamini wala hawasujudu, hawatii. Vyote hivi au kitendo cha mudhari kina sifa ya istimrar na tajaddud, endelevu, na kinakuja kwa namna tofauti tofauti. Kwa kila utakavyoambia hawataki, la yasjudun. Kisha akafuatishia Allah subhanahu wa ta'ala, bal alladhina kafaru yukadhibun, kwa maelezo zaidi, bal alladhina kafaru yukadhibun. Bal ni harfu al-idrab wanaita idrab, yani kuna jambo limetajwa alafu unaachana nalo unaingia kwenye jingine. Hapa bal kwa maana ya lakin, lakini, bal alladhina kafaru yukadhibun. Kwa hiyo imekuja hii kutoka kwenye mshangao na kemeo kwenye swali fama lahum la yu'minun, ni swala tumesema la ukemeo na mshangao. Wanasema idha urifa sabab batula alajab, inapojulikana sababu huondoka ajabu. Yani utastaajabu endapo hutoijua sababu, lakini ukijua sababu hutostaajabu. Sasa hili swala liloulizwa ni swali taajubi inkari, la kukemea na la kushangaza. Nini kimekemewa? Kutoamini kwao na kutokutii kwao, kukubali maelekezo waliopewa. Ni vitu viwili vinavyoshangaza na ni vitu viwili vinavyokemewa. Bali alladhina kafaru yukadhibun, nasema bali kwa maana ya lakin, lakini wale waliokufuru yukadhibun, kawaida yao kukadhibisha. Tafsiri neno kwa neno, bali alladhina kafaru yukadhibun, lakini wale waliokufuru, alladhina kafaru yukadhibun, wanakadhibisha. Kwa hii idhrab hii imekuja baada ya ule mshangao. Hii ni sawa sawa na kujua sababu iliyokuwa imeleta ajabu kabla ya kuijua kwake. Kivipi? Ukisema kwa mfano, tuseme katika jamii yetu hii, mbona yule mtu fulani anafadhiliwa, anasaidiwa, lakini akhe anamsema vibaya yule mfadhili wake. Swala la kustaajabu na kukemea kusema kwake vibaya, alafu atokeze mtu aseme ah, watu wa design hiyo ndo mambo yao hao. Simefahamika? Umetaja picha kwamba fulani huyu kafadhiliwa, anasaidiwa, kisha anamsema vibaya mfadhili wake. Kuuliza kwako lile swala kwamba wewe unakemea kule kufanya kwake vile na unastaajabu, alafu mtu akujibu akwambia ah, watu wa aina hiyo ndivyo walivyo, wanakuwa na tabia hizo. Kwa hiyo hii imeondosha ajabu ya wewe kujiuliza lile swali, kwa nini yule anafanya vile. Nadhani mpaka hapo umefahamika. Sasa swala lilikuja, fama lahum la yu'minun wa idha quri'a alaihim alqur'anu la yasjudun. Ndani kuna inkar na kuna taajub, kuna kukemea na kustaajabu. Lakini hilo si jambo la ajabu, bali alladhina kafaru yukadhibun, lakini wao watu waliokufuru kawaida yao wao kukadhibisha. Sijafahamika mpaka hapo? Watu, lakini hiyo bali kwa maana ya lakini, maanake hii aya imekuja kuondoa ile ajabu na ile kemeo kutoka katika ile aya iliyopita, bali alladhina fama lahum la yu'minun.
Kufanya kwao huko kusikushangaze sana, kusikuumize kichwa sana. Kawaida ya wale waliokufuru kukadhibisha. Bali alladhina kafaru yukadhibun, lakini ni kawaida ya wale ambao wamekufuru kukadhibisha. Sasa hapa tuzifungamanishe hizi aya, kwanza aya la swali, aya za swali fama lahum la yu'minun, na hii aya bali alladhina kafaru yukadhibun. Kule tulisema la yu'minun ina faida kwamba sisi sote tulitakiwa tuwe katika iman bila ya hata kuletewa mwongozo wa aina yoyote. Inamtosha mwenyewe nafsi yake kiumbe mwanadamu impeleke katika iman baada ya kujiuliza maswala mengi yanayohusu nafsi yake. Lakini Allah akatuletea na miongozo na kila sababu na dalili na rehma zake na vitu vingi. Hivi vitu havikuwa au hakukuwa tena na sababu kwa mtu yoyote kusema kwamba yeye haamini. Hakukuwa tena na sababu. Yani hana tena sababu kusema mimi bwana siwezi kuisoma nafsi yangu. Kwa mfano ingekuwa tumeambiwa tusome nafsi zetu tu. Sasa bwana mimi siwezi kusoma nafsi yangu. Nikakaa nikajiuliza sijui moyo unapiga vipi, sijui hayanijia sana maswali hayo. Kama hayakujii tunakusaidia. Tunakuletea kitabu hichi ambayo ndani yake kuna maswali na kuna amri na makatazo. Angalia. Angalia majabali, angalia ardhi, angalia mbingu, angalia riziki, angalia hichi. Huamini kama kuna Allah, wa min ayatihi an khalaqa lakum wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi, zote tuangalie. Hazijakutosha nafsi yako na kuvuta, nimekuletea mjumbe atakuwa nakukumbusha, fadhakir. Na nyewe wenyewe nakuamrisheni mkumbushane, kumbushaneni. Nitakumbushwa lakini nitakuwa nateleza. Au ukiteleza usiwe na wasiwasi, mimi Mola wako ukitubu ukirejea na kusamehe. Yote hayo kumfanya mwanadamu abaki katika njia iliyokuwa salama. Lakini kuna kundi alladhina kafaru, ambao wamekufuru. Hii kukufuru, watu wengi wanatafsiri kwamba kukufuru ni mtu ambaye si Muislamu, ambaye huyu labda haitwi Salim, haitwi Ali, haitwi Musa, haitwi Isa, si Muislamu, lazima awe Mkatoliki, awe Mkristo, ndo tunamuita kafiri. Lakini kufuru ziko za aina nyingi. Kuna kufuru al-milla, hiyo ya kukufuru kwa tauhidi moja kwa moja. Kuna kufuru neema, kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, nayo ni kwenda kinyume na kule kuamrishwa kutumia zile neema namna ambazo zimeamrishwa kutumia au umeamrishwa kuzitumia, kufuru neema. Kwa hiyo alladhina kafaru hapa ni kufuru ya duara lote, sio kafaru ambao hawaamini mtume tu, hawaamini dini, hawamwamini Allah. La, alladhina kafaru ni wote. Hata kama sisi Waislamu tunajiita Waislamu, tukiingia katika yale mambo ambayo yanatupelekea katika kufuru tunahesabika ni makafiri. Umekufuru, kwa sababu kukufuru ni kugeuza jambo. Unaficha jambo, unadhihirisha jambo kilugha. Kwa hiyo umeletewa amri, umeificha ile amri, unafanya makatazo. Kwa hiyo alladhina kafaru hapa ni duara tunaloingia sote, wale wasiomwamini Allah ambao tunaita ni makafiri, Mayahudi, Manasara, Majusi, sijui wanaabudu nani. Hata sisi Waislamu ambao tunasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa ndimi zetu bila vitendo vyetu, na sisi pia tunaingia katika hiyo alladhina kafaru. Sifa yao yukadhibun, na kama ilivyosema at-takdhib, kukadhibisha ni kule kuleta upingaji. Tunasema unapinga jambo ambalo ndilo unasema silo, au silo unasema ndilo. Kukadhibisha ni kupinga jambo. Na hapo imekuja yukadhibun kama alivyosema mudhari kwamba ni kitu cha ada wanachokifanya kinaendelea, tofauti na Suratul Buruj kule tulisoma balil ladhina kafaru fi takdhib.
Kule tulisoma bali alladhina kafaru fi takdhib, wanaishi katika kukadhibisha. Hapa tunaelezewa yukadhibun, kila inapokuja jambo wao kazi yao ni kukadhibisha, sivyo? Na kukadhibisha huku wafasiri wanasema kuna aina, inategemea kukadhibisha kwa sababu gani na kwa namna gani. Kwa namna wanasema unaigawa namna mbili, at-takdhib bilfi'l wa at-takdhib bilqawl. Tatu, takdhib bilfi'l, at-takdhib bilqawl wa at-takdhib yani bilqalb, kwa moyo. Ni daraja tofauti. Kukadhibisha kwa moyo kwamba haamini kabisa, ndani ya moyo wake hichi kitu hakiamini, siamini kabisa kama kuna Allah au kuna sijui nini, siamini, vitu vyote ni nature ndani ya moyo wake. At-takdhib bilqalb. At-takdhib bilqawl ni kutamka, pengine imo katika moyo wake, lakini bwana kweli upo kweli Mungu, mimi naona kama hamna Mungu. Bilqawl. At-takdhib bilfi'l, kukadhibisha kwa vitendo vyake, napo ni kwamba vile vitendo vinakwenda kinyume na imani yake. Hii takdhib bilqalb ndio hawa makafiri tunaoita manasara, mayahudi, majusi, sio wanaabudu masanamu. Hawa kadhabu biqulubihim, wamekadhibisha kwa nyoyo zao. At-takdhib bilqaul hapa tunagawana, na wao pia wanakadhibisha kwa kauli na sisi pia tunakadhibisha kwa kauli. Unapopingana pale, Muislamu anakuambia bwana, hamna adhabu ya kaburi bwana, kidogo kaburi, tukishakufa ndo basi hivyo. Lakini ni Muislamu, tunaingia motoni alafu tutatolewa na kama ule al-takdhib bilqaul. Hii tunagawana, wale manasara na mayahudi na nani wanayo, na sisi Waislamu tunayo. At-takdhib bilfi'l inatuhusu sana sisi ambao tunajidai kwamba tumeamini, lakini vitendo vyetu viko kinyume na imani. Kwa hiyo sisi tunakadhibisha kwa vitendo vyetu. Tunaamini kwamba moto upo na wala riba wataingia katika moto, lakini mimi nakula riba. Kitendo changu cha kula riba kinakadhibisha imani yangu kwamba mimi naamini kwamba kuna moto ambao ndani yake wataadhibiwa wala riba. Hiyo ni takdhib kwa namna. At-takdhib kwa aina, at-takdhib kwa namna. Sasa ya kwanza ilikuwa kwa aina tatu, nakadhibisha kwa moyo, kwa kauli na kwa vitendo. Takdhib kwa namna, wanasema hii zipo aina nyingi au sababu nyingi. Wapo wanaokadhibisha ijhadan, ijhad yani ubishi, anakadhibisha kwa ubishi tu. Huyu kila kitu kinakuwa kipo wazi kwake na moyo wake unamsukuma kile kitu, anaamini kwamba hichi kitu kweli kwa uhalisia, lakini kwa sababu ya ubishi tu, hana chingine. Aljuhud, anakataa kwa ubishi wake. Wengine atakdhib bilinad, kwa ukaidi, na huu ukaidi unatokana na matamanio ya nafsi yake, kwa maana kwamba nafsi yake kaipa nafasi kubwa, yani matamanio yake yale kaipa nafsi kubwa kuliko akili yake ambayo imeongozwa na wahi. Kwa hiyo huwa anafanya kwa ukaidi. Na wapo wanaokadhibisha hasadan, kwa sababu tu ya hasad, kuwa labda anaambiwa kuna pepo, sijui kuna moto, kuna hichi, Waislamu sijui ni watu wazuri, ukiwa mu'min sijui unakuwa ni mtu mzuri, ukiwa hivi sijui, kama walivyokuwa Mayahudi na Manasara, hawa wanatuchukia ni hasadan min indi anfusihim, wanatuchukia sisi kwa hawataki kuamini kwa sababu ni hasad zao tu. Wengine wanakadhibisha kwa sababu ya kuhofia masalih, Kuhofia masalih. Masalih ni yale maslahi binafsi wanayoyapata. Anaweza kumwambia bwana, kuna Mungu, kuna hivi, akasema maneno yako uliniambia kweli yameniingia na mimi naamini, lakini hapa mie mshahara wangu hapa kanisani kwa mwezi milioni 3, gari natiliwa petroli, sijui nyumba nalipiwa bili, sijui hivi, niache hapa ndo nije kule msikitini kwenu nipitishwe kofia, upigwe mchango mpate 2000 3000, nitaishi mie? Bora nibaki hapa hapa. Huyu takdhib, kakadhibisha kwa kuhofia masalih. Kwa hiyo kuna sababu tofauti tofauti, na ndio maana wakasema wafasiri, ndio maana imekuja yukadhibun fi'l mudhari kwa sababu lilistimrar wa tajaddud, ni kitendo kinachoendelea kisha kwa namna tofauti tofauti, kila mmoja anakadhibisha kwa namna yake, anaokadhibisha kwa moyo, anaokadhibisha kwa vitendo, anaokadhibisha kwa kauli, na kila mmoja anakadhibisha kwa sababu zake. Ndio bali alladhina kafaru yukadhibun, lakini hawa ambao wamekufuru wanakadhibisha, hawataki kuamini yale walioletewa na Allah subhanahu wa ta'ala, wameyapa mgongo, hawayataki, ima kwa nyoyo zao wameyakataa kabisa, au kwa maneno yao, au kwa vitendo vyao. Mfano, tuchukue mfano wa habari iliyoenea sasa hivi hapo ulimwenguni, wiki mbili zilizopita, mambo ya shudhudh jinsi, mambo ya ushoga, sijui jinsia moja na nini na nini. Maumbile yaliyotuumba Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye akatuambia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Ahsan, hakuna zaidi ya hapo, zuri zaidi kuliko kiumbe mwingine yoyote. Tayari tushaumbwa hivyo kwamba tumeumbwa azwajan, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Azwaj maana yake ni pair. Wengi wanasema wake, sio wake. Azwaj ni pair, zauj ni pair, ni kitu na mwenzake kinachotimizana. Kiatu jozi, kiatu cha kulia ili kiwe na thamani kipatikane na kiatu cha kushoto. Huwezi kuonekana unatembea na kiatu cha kulia tu mguu mmoja alafu mguu mmoja hauna kiatu, ili hakina thamani. Ili kiitwe kiatu lazima po mwenza pea. Na sisi wanadamu tumeumbwa hivyo ili tutulie, tuite sasa hawa wanadamu, mimi mwanamume nitamhitaji mwanamke na mwanamke atamhitaji mwanamume, la sivyo tutakuwa tunapuyanga tu, tunakwenda tu, raghba zetu hatujui tukazitoe wapi. Sasa tumeumbwa hivyo azwajan litaskunu ilaiha jaala bainakum mawaddatan wa rahma na vingine. Kisha akatuumba kila ili kiwiliwili chetu, kila kitu kina kazi yake. Kila kitu, sikio linasikia, pua inanusa, sijui ngozi inahisi, mkono unashika, haja zetu tunazikidhi kwa njia ambazo Allah katuwekea vizuri kabisa. Alafu mwanadamu atokezee aseme a, hii kidogo mimi na rai yangu hapa, mimi naona bora iwe kiatu cha kulia na huku navaa kiatu cha kulia. Manake mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke. Ajabu, haya mambo yatakuwa yanakwenda kinyume na vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala yukadhibun, wamekadhibisha, wamekataa kwamba Allah kaumba sisi pea pea. Wao wanasema unaweza kwenda hivyo hivyo, kulia kwa kulia, kushoto kwa kushoto. Haingia akilini, aonekana huyo profesa anopigia debe mambo hayo, kavaa mokasi ya kulia mguu wa kulia na mokasi ya kulia mguu wa kushoto. Nafikiri hata kwenye kumbi zao za mkutano wa conference wanazofanya watamtoa kwanza. Tambua, sorry profesa, hii kidogo hupo sawa. Sasa kwa nini kubadilisha kiatu tu yule hakuwa sawa, alafu sisi tubadilishe maumbile tuwe sawa? Ni vitu ambavyo haviingia akilini. Eti mwanamme ili apate utulivu wa nafsi yake amtafute mwanamume mwenzake, alafu mwanamke apate utulivu wa nafsi yake amtafute mwanamke mwenzake. Vipi watatoshelezana hawa watu?
Tumeumbwa sisi tuzaliane, hatuwezi kuzaa bila kuwa pea. Dume na dume mwenzake, nani atazaa? Mwanamke akichukua mwanamke mwenzake, nani atazaa? Hakuna, kizazi kitakatika. Kwa sisi tunakuwa tunakadhibisha haya maumbile ambayo ametuumbia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sura za au aina za kukadhibisha hii alladhina kafaru, si lazima yani ikafahamika kwamba makafiri ni wale Mayahudi na Manasara, kwa sababu hivi vitendo tunavyozungumzia hapa hata wanaoitwa ni Waislamu wapo wanavifanya, bali wengine wananasibishwa, wanaonekana kwamba ni watu wenye hikma zao na busara zao na elimu ya dini na sheria na halal na haram, lakini wanaingia katika jambo kama hilo wakitoa udhuru kwamba mimi najua, au na wanasema na raba ya kufuta. Raba hiyo imetokea wapi, ya aina gani, haijulikani, wakati vitendo vyake vinakadhibisha imani yake. Bali alladhina kafaru yukadhibun, wale waliokufuru, hii ni kawaida yao kukadhibisha, kukataa. Tena kukataa kwao na kukadhibisha kwao ni endelevu na kwa namna tofauti tofauti. Bali alladhina kafaru yukadhibun. Hii muhimu ifahamike kwamba alladhina kafaru si lazima kwamba wasio Waislamu, hata sisi Waislamu pia na sisi tunaweza tukaingia katika jambo kama hili, kwa sababu haingii akilini kwamba mtu anabadilisha umbile aliyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kakuumba mtu, kaumbwa wewe mwanamme, kisha anatoa gharama kubwa kwenda kufanya operation mbalimbali abadilishwe awe mwanamke. Wapo wanawake Allah kawaumba ni wanawake, jinsia ya kike, wanatoa pesa zao na gharama mbalimbali kubadilishwa jinsia wawe wanaume. Vitendo vyao hivi ni moja ya aina ya takdhib, kwa sababu kuumbwa kwako mwanamme au mwanamke si jambo la khiari yako, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwa matakwa yake na kwa elimu yake na kwa hikma zake na kwa uadilifu wake na kwa rehema zake. Vipi uingilie utawala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na majukumu yake kwa sababu ya matakwa binafsi unayoyataka wewe kwa nafsi yake mwanadamu? Akasema mimi siridhiki kuumbwa mwanamume, nataka niwe mwanamke, au siridhiki kuumbwa mwanamke, nataka niwe mwanamume. Hasimamii hapo tu, bali anafanya tarwij, anapiga kampeni na kutangazia na kueneza yale mambo yaenee, mwisho yaonekane ni mambo ya kawaida. Kwa sababu tusiangalie sasa hivi tu tunaishi kwamba sisi tunajua kwamba ile jambo si zuri, lakini wanasema kwenye kutaka kubadilisha jambo, kama ni zuri kwenda kwenye baya au baya kwenda kwenye zuri, mambo mawili tu ndio yanayotumika: atikrar, kukariri kila wakati, na zaman, na muda. Kukariri na muda. Jambo likariri likikariri likikariri, sisi tunakwenda mwaka huu ujao ujao ujao, baada ya miaka 10 15 mbele, hili jambo hili litaonekana ni jambo la kawaida la kimaumbile, kwa sababu mtoto anazaliwa, haya mambo anayaona, anayashuhudia, anayasikia, wala hayachukuliwi hatua yoyote. Kwa hiyo na kuendelea huko, kizazi kinachofuata wataona hili jambo ni la kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna tikrar, linatajwa, linazungumzwa, linatangazwa, halafu na wakati upo. Sisi hata tukikataa, tukipiga kelele, kama hatutowafundisha wanaokuja nyuma yetu, kizazi kinachokuja nyuma yetu, basi bila shaka watatumbukia tu katika nyavu za wale mitego yao wanayoitaka. Wale watabakia kwa katika kukadhibisha kwao, hawatoacha, kwa sababu wamechagua kukufuru. Wenyewe wamechagua kukufuru, na yule ambaye amechagua kukufuru si ajabu kufanya mambo ambayo yatakuwa yanakwenda kinyume na yale mambo aliyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kukadhibisha, kukataa. Kukadhibisha manake ni kukataa. Hawa wanaofanya hivi manake wanakataa maumbile walioumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakataa thamani ya mwanadamu aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanayafanya hayo mambo, kisha wanayatangazia na kuyaeneza. Yatakapoachiwa Mambo yakaendelea, wao wataendelea kuyafanya na wanatumia hila mbalimbali, vikatuni, mapicha, sijui mikoba, sijui aina gani, vinakaa tikrar tikrar, mtoto anakuwa navyo, anakuwa navyo, anakuwa navyo, mwisho anakuwa ni kawaida kuonekana mtoto wa kiume yupo namna nyingine na mtoto wa kike yupo namna nyingine. Maana kama lengo yao baada ya miaka 50, miaka mingapi, jamii yote itakuwa ipo katika namna hiyo. Kwa hiyo watakuwa wameweza kulitekeleza lengo lao la takdhib. Wasikadhibishe peke yao tu, na sisi watushirikishe katika kukadhibisha. Wao kukadhibisha si jambo la ajabu, bali alladhina kafaru fi takdhib, bali alladhina kafaru yukadhibun. Lakini hawa waliokufuru hawa, wao ni kawaida yao kukadhibisha. Huu ni mfano mmoja tu ambao katika jamii sasa umeingia na watu na hasa vijana wanaokulia ndio wanakulia katika hayo mambo, inaingia katika akili zao. Wengine watakawajaribu wafanye, waendelee, mwisho mbele kutakuwa hakuna jamii iliyokuwa na mila na desturi za Kiislamu na adabu za Kiislamu. Ni vita virefu vimepiganwa, vita vya fikra. Ni vita hatari duniani, vita vya fikra. Si mambo ya kucheka, ni mtihani mkubwa ambao jamii yetu kama hatutokuwa macho tukalifanyia kazi, tukalipinga kwa nguvu zote, sio kupinga kwa midomo tu, na kizazi chetu kilichokuwa nyuma kinatuangalia nacho pia tukifundishe, tukifungue macho kuyajua haya mambo, wafundishwe. Ni mtihani. Sisi sote tumeshangaa kwa habari hii sasa hivi, kwa sababu tuna huu wakati huu na leo wakati uliopita ambao tushasoma tushaishi, ndio umetufanya tushangae kwamba hili jambo si jambo la kawaida. Lakini yakiendelea na wakati ukenda, kizazi kinachofuata mbele itakuwa wakipeana habari kama hizi itakuwa ni habari za kawaida tu, kwamba huyu mmemuona mwanamume kavaa dira, hayo kawaida, kapendeza, wapongezane. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala bado kwa rehema zake anatuonyesha njia. Wamefanya kuyafanya huko, wameletewa sasa hivi maradhi mapya ya sijui mapele ya nyani, sijui anaita mapele ya nyani, sio mapele ya nyani. Kuna maradhi mapele ya nyani, sababu yake ni watu kwenda kinyume na maumbile Ulaya huko. Haya maradhi kuvumbuka ni rehma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, ni ujumbe na kuwatanabahisha, watakumbuka. Lakini ndo tushaambiwa ada yao hapo, bali alladhina kafaru yukadhibun, hilo watakutafutia sababu nyingine. Wametaja sababu wazi wazi kwamba wengi waliogundikana maradhi hayo sababu yao ni kwamba wanakwenda wanafanya mambo haya yaliyokuwa hayatakiwi, lakini bado wataendelea kutetewa na wataletewa dawa na watafanya na mengine na mengine na mengine, ili tu wabaki pale pale katika takdhib, kukadhibisha, kushindana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mtihani ambao tumeshushiwa sisi wanadamu. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala sana tena sana, kwanza atufunue akili zetu na nyoyo zetu, kisha atupe taufiki ya kuthibiti katika haki, atupe taufiki ya kutaja na kuongozana na kuyaondoa kila lilokuwa baya katika nafsi zetu na jamii yetu. Hapo kwa sababu yeye peke yake ndiye ambaye mwenye uwezo wa kutuwezesha tukafanya hivyo. Kinyume na hapo, basi mustakbali wa mbele huko wa vijana wetu na watoto wetu ni kiza, unatisha. Juzi Jumatano nilikuwa nikizungumza na baadhi ya wanafunzi, nikawaambia kuna vita vinapiganwa duniani, wote wakanambia vita vya Urusi na Ukraine. Nikamwambia kuna vita vilivyokuwa hatari zaidi sasa hivi, navyo ni vita vya fikra. Fikra hizi brainwash, sijui anasema brainwash, sijui nini. Aha. Hivi vita hushindi kama huna silaha ya elimu. Sio upanga na makombora. Hushindi vita hivi kama huna silaha ya elimu. Hushindi, utashindwa tu kwa sababu utajazwa fikra ambazo kama hazina silaha ya kujizuia nayo ni ya elimu, utashindwa tu, utaingia, huchinjwi wala nini, wala hukabaswi wala nini, unajazwa tu, unaonyeshwa kwenye TV, Unaletewa kwenye majarida, unaletewa kwenye simu, unabandikiwa matangazo, yanazungumzwa katika media, vijana wanajaa. Nikawatajia fikra moja, kwa sababu walikuwa ni vijana miaka 19, 20, mazungumzo yao mambo ya kuoa na hivi na hivi. Nikawaambia sasa hivi katika jamii yetu hii tunayoishi, kijana akitaka kuoa anakuambia mimi sioi mpaka niwe nishachagua binti na nishamsoma tabia miaka 3 au miwili au mingapi. Kwa maana kwamba lazima kuwe na mahusiano. Kwenye mahusiano yale yatatokea kutokea maneno mazuri, watapeana, watakesha usiku, wataitana majina mazuri mazuri na kudanganyana, kishiba siwezi kula, sijui kama sina kiu sinywi maji na mengine. Yale yote sababu anataka aingize katika mikono yake. Akisha tuseme kafanikiwa, sawa, alikuwa na nia nzuri ya kumuoa, kaingia kwenye ndoa, automatically yale maneno mazuri na kule kumjali sana na kule sijui kumpembejekea yanaondoka shay'an fa shay'an, kidogo kidogo. Kule alikuwa akimwita majina mazuri mazuri ya Kizungu, ya Kiarabu, ya kinini, lakini kashaingia sasa hivi anamuita kwa jina lake. Kule alikuwa akimuuliza ushakula? Sasa hivi sijala. Unataka kulala? Sasa hivi unaumwa? Akishakuingia katoka kazini tafrani, haulizi kala, ushakula, ujala, inaondoka. Kwa hiyo automatic ile mawadda na rahma katika ndoa kama hiyo hamna. Ndio maana sasa hivi ukienda kuuliza mahakama ya kadhi takwimu za talaka kama njugu. Nini sababu? Hii moja katika sababu kwamba vijana wamejengwa katika fikra kwamba usioe mpaka ushamsoma tabia, mshaenda forodhani, mshaenda wapi, mshafanya nini, alafu ndo uoe. Ukioa yale mapenzi ya mwanzo yote yanaondoka. Sasa hii ni mfano mmoja tu nimewapa. Fikra hii, fikra tayari ishajengwa kwamba wewe unataka kuoa, bwana usiende ukaingia tu kamba nyumba ile pale ukaenda. Kwanza msome, umjue, lazima mtoke, mfanye hivi, mfanye hivi, mfanye hivi. Na kijana anafanya jinsia zote mbili, mwanamke na mwanamume. Kufanya kwao kunapelekea baadaye kubomoka, sio kubomoka wao tu, mpaka jamii inabomoka. Imeanzia wapi? Kwenye fikra. Lau kama kwa vijana hawa hawa wana silaha ya elimu kwamba bwana wewe mwanamume umeambiwa fadhfar bidhati din tarbat yadaki, kisha umeambiwa ukitaka kuoa uende ukapose. Taratibu za kuposa unasema kwa wazee, wazee watakwenda kugonga mlango, wakienda utakubaliwa, utakataliwa. Ukikataliwa tawakkal kwingine, ukikubaliwa stage zinakuwa hivi na hivi na hivi. Mwanamke umekuja kuposwa, basi angalia, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawijuhu, dini yake na tabia yake, umekubali, umeridhia, yanaanza maisha yale mtakayoanza nayo ndio itakuwa endelevu. Sasa kama ilikuwa nayo silaha hii, hawaingii katika dimbwi hilo, lakini hii imewekwa pembeni, au pengine alikuwa nayo ndio hiyo yukadhibun. Nafikiri sijafahamika, maneno mengi tutarefusha. Subhanak.